Mnaweza mkaketi na Mungu abariki sana.
You may be seated.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo,
I'm so thank the Lord for this morning
sababu imempendeza kusema siku ya leo niweze nikasema upande wake.
because it pleased him that I may stand and talk on his behalf.
Nina neno ambayo nasikia inanijenga sana
I have within me a word that blessed me a lot,
na naamini wewe litakugusa.
and I believe that you'll be touched.
Ni neno ambalo nilipokea wiki fulani zilipita,
I received the word a couple of weeks ago
wakati mhubiri alikuwa anazungumzia le faux prophète.
when the preacher was talking here about the first prophets.
Nikakuwa kuelewa kama kuna faux prophet,
I understood that there are first prophets,
false prophet, wanabii wa uongo,
false prophets,
na namna gani wamesulubisha kanisa,
and how they are disturbing the church.
kwenye kanisa inafikia.
Wherever, no matter which level that the church has.
Nilipokuwa nikifikiria nikasema na kujiuliza juu ya nini tu ifikie kusema wanabii wa uongo
As I was thinking about it, I said, and I asked myself, how come that those first prophets, they can take the church up this level?
waweze kufikisha kanisa kwenye liko. Pamoja na kuomba na kusoma neno la Mungu,
As I continue to pray and read, going through the scriptures, and the Lord revealed to me something,
Mungu akanifunua neno moja, na ninaomba Mungu nawe akuguse ulielewe.
and I pray that you may be touched also.
Kichwa ya ujumbe wa leo inasema chakula ya safari.
Today's theme, the food, your food in the journey, the food for the journey.
Chakula ya safari njo neno kichwa ya neno ya leo.
That's our theme for today.
Nitaomba wasomaji wawili, kama mzee Filipo anaweza kusaidia.
I would like to get two book readers.
Wafalme wa Kwanza 19:5-8.
If Papa Philip can read for us 1 Kings chapter 19, 5 up to 8.
Mwingine atatusomea Yoshua sura yake ya kwanza mstari wa 10 hadi 11.
The second one going to read for us the book of Joshua chapter 1, verse 10 up to 11.
Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari wa 5 mpaka 8, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye alilala usingizi chini ya mretemu, na tazama, malaika alimgusa akamwambia, "Simama, kula." Akatazama, kumbe kulikuwa kwa kichwa chake mkate uliochomwa juu ya makaa na kibuyu cha maji. Akakula, akakunywa, akalala tena. Yule malaika ya Bwana alikuja mara ya pili, akamgusa, akasema, "Simama, kula, kwa sababu safari ni kubwa sana kwa wewe." Nane ndio ya mwisho. Akasimama, akakula, akakunywa, akakwenda katika nguvu zake siku 40 mchana na usiku, hata kufika Horebu, mlima wa Bwana. Amen.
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 Msomaji mwingine atusaidie Yoshua sura yake ya kwanza mstari 10 mpaka 11.
The second reader may read for us Joshua chapter 1, verse.
Some katika jina la Yesu. Yoshua sura ya 1 mstari wake wa 10 hadi 11. Biblia inasema hivi: Ndipo Yoshua akamwamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mupate kuimiliki. Amen.
Amen. Haleluya. Tumesoma habari za kwanza ni za mtu anaitwa Eliya.
We read the first scriptures, it's about Elijah.
Sote tunaijua vizuri,
We know it very well, but we can remind ourselves.
lakini tutakumbushana. Eliya alikuwa nabii wa Mungu.
He was a prophet for God,
Huyu Eliya ni yule alifanya utofauti.
and he's the one who made the difference.
Wakati kulikuwa kutokuelewana, kila mtu akisema mie Mungu wa kweli, mimi Mungu wa kweli.
When there was a kind of confusion, people were saying, we have the right God and we have the right.
Eliya akaelewa kama wenye wanaita wa Mungu si wa Mungu wa kweli.
And he discovered that there was a team which belonged to a first prophet.
Ikafika fasi basi akasema kama tunavyovijua, kila mtu aite Mungu wake kusema ashuke aunguze ikuni.
They reached a certain point that they decide to call upon each team to call upon their God.
Eliya alijua Mungu wake na akamwita Mungu wake, moto ukashuka.
Elijah recognized his God and he called upon him, and fire came down.
Ni huyu Eliya tunazungumzia.
That the Elijah we are talking about.
Biblia inatuambia kusema wakati inafika, wakati ilifika
The Bible says, when we reached at a certain time, now he was walking from verse 1.
akaanza kutembea. Ukianzia verse ya kwanza, mfalme atafuta kumuua sababu ameangamiza miungu yake.
Now the king pretended to kill him because he killed his.
Akaanza kutembea, lakini akafikia mahali akachoka.
Now he was walking.
A certain time he was tired.
Alipochoka, Biblia inasema amelala chini ya mti
As he got tired, the Bible said that he lay down on a tree because he was tired.
sababu amechoka. Na alipokuwa akilala, Biblia imesema hivi, malaika wa Mungu akamfikia, akamgusa, akamlamusha, akasema, Eliya, sikia nikwambie, lamuka ukule na ukunywe, kisha uendelee safari.
As he was sleeping, the Bible says, an angel from the Lord approached him, touched him and woke him up. And he said, Elijah, listen to me. Wake up, eat and drink, then move on with your journey.
Eliya akalamuka, akakula, akakunywa, lakini akalala tena.
He woke up, he ate, he drank, and he slept again.
Alipolala mara ya pili, Biblia imesema hivi, malaika akamfikia tena,
When he slept for the second time, the Bible says, the angel approached him again
akamwambia hivi, Eliya, lamuka, kula tena, kula na ukunywe, maana safari ndefu.
and said, Elijah, please wake up, eat again, eat and drink, please, because your journey is so long.
Mungu atusaidie sana.
Let the Lord help us.
Biblia inasema hivi, Eliya alipolamuka akakuta kichwa yake kuna mkate,
The Bible says, as he woke up, he found beside his head there was a bread.
kulikuwa mkate na mtungi wa maji.
There was a bread, and there was water.
Eliya akalamuka, akakula mkate aliyouona na akakunywa maji, akaendelea safari.
He woke up. He ate the bread that he saw, and he drank the water. And he moved, he went ahead with the journey.
Biblia imetuambia hivi, na ile aliyoikula ilikuwa chakula itembelea kwa siku 40
The Bible says, after eating, that food was enough for him for 40 days
mpaka alipofika mlima wa Mungu.
until he reached the holy mountain of God.
Mungu atusaidie sana.
Let the Lord help us.
Nazungumzia chakula ya safari.
I'm talking about the food for the journey.
Tumesoma kwa kitabu ya Yoshua, nayo
We read in the book of Joshua.
Biblia imezungumzia Yoshua, Mungu alipomwagiza kusema akavuke na wana wa Israeli kuingia ahadi.
The Bible says how the Lord called upon Joshua so that he may lead the team of Israel to cross up to Canaan.
Neno chakula ya safari karudilia tena.
And then the word journey came back again.
Neno chakula ya safari kamrudilia tena nayo.
The word food for the journey came back again to him.
Aseme Yoshua akasema hivi, hakuwaomba aliwaamuru.
And Joshua said,
Hakuwaomba aliwaamuru.
he forced them.
Waambie wana wa Israeli safari ya kuingia inafika, lakini tatembea ni siku 3.
Don't tell them. Tell Israel people, the journey to Canaan is close. And still 3 days remaining.
Na ndio maana kila mtu ajifungie chakula yake, maana uko safari mbele.
This is the reason why everyone had to pack his food, because of the journey.
Chakula safari tunazungumzia.
We are talking about the food for the journey.
Nitaingia kisema ni kimwili, kusema mtu mwele mwingine anielewe mzuri.
Or maybe let me try to explain so that you may listen to me properly.
Kwa wanaotumika makazi za nguvu,
For those who do those strong work, before you leave home, you eat very well.
avaa toka kwa nyumba anakula, lakini kabla ajapokuwa alikula avaa kutoka kwa nyumba,
Even though you eat before you leave home, you have to make your lunch.
anafunga ingine chakula, anaenda kukazi, sababu anajua kazi ni ngumu, anakula kunyumba, anakula avaa kwenda, lakini anachukua ingine chakula itakulia kukazi.
You go to work because you know that you need real strength to work. When you come back, before you leave the house, you eat. And you pack something to help you at work.
Juu ya nini?
Why?
Anafika ukazi amekula, anaanza tumika na courage, anaanza kutumika na courage,
When you reach at work, you have eaten. You start working with courage. You start working with courage.
maana mwili inakuwa inachoka, energy inamwishia, kunakuwa vitu wanaita break time.
Sometimes the flesh, you can lose energy. Then you can get your break.
Kila mtu anafungua chakula aleta, anakula, anarudisha nguvu, anaanza kutumika.
Now you open up your lunch. You start eating. You can gain strength. And you start again working.
Niliwahi kutumika Moya House hapo John Tiger.
I was working in the warehouse at Giant Tiger.
Unatumika makarto, ungali unafika fika huko motomoto.
Now you are packing boxes.
Wakati mchoko inakuwa na njaa inaingia, energy inaisha.
And when you get tired, you lose energy.
Kama ulikuwa unanyangua karto mbili, unaanza nyangua moya moya.
If you are lifting two boxes, now start lifting one one.
Yenye ulikuwa unaweza vizuri yanaanza kushinda.
Now you start becoming weak because there's no more food.
Sababu chakula imekwisha. Ukitaka kuendelea kazi mzuri, itakubidi uchukue yenye ulijichungia we mwenyewe.
If you want to move on with the work, you're supposed to eat something that you pack.
Ukule ili uweze kutumika.
You eat so that you may work very well.
Mungu atusaidie sana.
Let the Lord help us.
Sijui kama kwa yetu kuna wenye waliokuwa na vita huko Afrika
I don't know if among us there are people who experience war in 96 in Congo.
mwaka wa 96 hapo Kongo. Kuna kitu nilipokuwa nikisoma maneno iliumiza roho yangu tena nilikuwa nakumbuka.
There is something which really
Kuna wakati ya vita kila mtu yuko akimbia asove maisha yake.
offended me when I remind. Time for war, everyone is running away to save his life.
Anatembea wakati vita inakuja, kila mtu anafunga mizigo na kia ukichwa kusema asove maisha yake aende.
Everyone is trying his best to escape from death.
Lakini kuna kwa fika wakati mambo yakawa mabaya, masasi yanaanza lia karibu karibu sana.
But at a time, things are changing. Became so worse.
Unakutana mizigo yenye mtu aweko kichwa, anarusha mbali ili akimbie.
Now the package that you had, you throw it away so that you may run.
Unakamata mizigo yenye kichwa, anatupa ili akueleshe kuweza kukimbia.
You take your package, you throw it away so that you may be so easy to run.
Lakini kitu kinitia huzuni ni nini?
No,
Hii nakwambia ni kweli.
I'm telling you the truth.
Kuna watu wenye wakati vita ilifika masasi kalia sana.
There are many people when the war became so strong, when he left home, he knew that the journey will be long.
Alipotoka kwake kunyumba, alijua kama safari itakuwa mrefu. Mwenye alikuwa na kabunga, tunyama, tumasardini, kila kitu ya kula mtu alikuwa nayo, alitia kwa kichwa.
If you had the flour, meat, food in the house, you pack for the journey with clothes.
Pamoja na manguo vile. Sasa wakati vita ilipokuwa mbaya,
Now when the war got worse, now you take your package, you throw it away.
unakamata mzigo unarusha. Unajisikia uko leger.
Now you are so much easy so that you may run and save your life.
Kusema ukimbie usove maisha yako. Sikia huzuni sasa.
Now what's coming next?
Masasi hayakumpata. Masasi hayakumpata mtu.
You are not fired.
Wala ekra ya grenade ya bombe haikumugusa.
There is no bomb.
Akakimbia kwa wakati mdogo.
Now you are running from a short time.
Alipofika kwenye alienda, hapakukuwa chakula.
When you where you are going, there was no food.
Malgré masasi hayakumtoboa, lakini hakuwa na chakula, akakufa tu.
Even though they didn't die by fire gun, but there was no food, and he was died.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Kuna wakati
There's a certain time
kwa safari tulio ndani
in the journey that we are in, as we are traveling to heaven,
ya kwenda mbinguni, hii sura ikanijilia tena.
and this story came back to me.
Mambo yanakuwa mabaya.
There are many things going wrong.
Kuna neno wala maneno vitu ya Mungu.
There are things from the Lord.
Mtu anakuwa kila Mkristo ameabeba
Every Christian is
kusema amsaidie kwa safari ya kwenda mbinguni.
so that you may be assisted in the journey going to heaven.
Lakini wakati vitu vinakuwa mbaya,
When things starting being wrong,
kitu ya kwanza ya kurusha ni ile chakula.
the first thing to throw away is that food.
Lakini unapofika mbele, bien que hawakupiga masasi, lakini hauna chakula, utakufa tu.
When you reach in front of you, even though you are not shot, but there's no food, you're gonna die.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Nikapia kujikuta niliporudia akili yangu, nilikuwa nawaza kusema faux prophet.
As I was thinking about the first prophet, the person who received Jesus, you had the right gospel.
Mtu aliyempokea Yesu, aliyesikia injili ya kweli, uliyosikia ya kweli unayaona,
You experience that this is the right gospel.
unayaestime kama hayafai kwa maisha yako.
And at certain time you estimate that it's not enough for you.
Faux prophète anaprofite, anakupakiza yako na anakudévier.
Now the first prophet will take advantage on you, and he fill with his stuff and he can divert you.
Nikapia kuelewa kwamba wakati faux prophète
I realized that when the time that the first prophet, when he came,
alifikia kuingia wala kudévier mtu, ni sababu chakula ya kweli ya safari ilikuwa imeishia wengine, na wakati chakula ya kweli iliisha, faux prophète walikuwa na yao.
when he succeeded to destroy something, it's because the right food for the journey was over. And when the right food for the journey is over, now the first prophet can approach with his words.
Biblia imeniambia hivi, Eliya akatembea, wakati ikafika anachoka, yeye yule akala chini ya mti.
The Bible tells me. Now Elijah was moving ahead. At that time he will got tired. Now he lay down on the tree.
Alipokuwa amelala chini ya mti, malaika mmoja akaambia kusema hapana, huyu mtu atakufia hapa.
As he lay down on the tree, angel from the Lord came and said that you're gonna die.
Eliya, lamuka ukule, maana safari ni ndefu.
Wake up, Elijah, and eat, because your journey is so long.
Biblia imeniambia hivi, Eliya alipolamuka amekuta mkate kichwa yake, na ile mkate ndio alikula mzuri.
The Bible tells me, when he woke up, he found out that there was a bread, and he ate the bread.
Biblia imeniambia alipokula ile mkate alitembea kwa siku 40.
The Bible tells me when he ate the bread, he
Alitembea siku 40 mpaka akafika kumlima wa Mungu.
traveled for 40 more days until he reached the holy mountain of the Lord.
Jina la Yesu libarikiwe. Akakula mkate.
He ate the bread.
Basi mkate ni nini?
What is the meaning of the bread?
Unaelewa maandiko vizuri sana.
You know the scriptures very well.
Yesu ni mkate wa uzima.
Jesus is the bread of life.
Yesu ni mkate wa uzima.
Jesus is the bread of life.
Utaniambia Yesu nimempokea.
You can tell me I received him.
Siyakatala, ni kweli.
I didn't deny.
Lakini sikia nikwambie.
Let me tell you, Elijah woke up and he ate the bread.
Eliya akalamuka, akakula mkate. Na mkate huyu ni Yesu Kristo.
And that bread was Jesus Christ.
Yohana sura yake ya kwanza
John chapter 1, verse 1.
verse 1. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno lilikuwa na Mungu, na hilo neno ndio ni Mungu mwenyewe.
The Bible says, at the beginning, there was the Word. And the Word was with God. And that Word was God.
Inamaanisha nini?
What does it mean?
Kiwa ile alimwambia lamuka, kula mkate uendelee safari.
When they told me wake up, eat the bread and go ahead with the journey.
Na mkate huyo ni Yesu Kristo, na Yesu ndiyo neno.
And that bread is Jesus. And Jesus is the Word.
Nikaelewa kama ni wakati Mkristo alamuke
I understood that is time, a Christian, time for a Christian to wake up and eat again the bread, the word of the Lord, and walk according the word of the Lord.
achukue neno la Mungu tena alitembelee mzuri. Neno la Mungu. Bien que umeokoka, bien que ushaokoka, lakini Neno la Mungu la kutembea ndani ya safari yako.
Even though you are saved, even though you are saved, You need the word of the Lord to help you moving in your If you want really to reach up the holy mountain.
Ikiwa unahitaji kufikia mlima wa Mungu. Akamwambia lamuka ukule, maana safari ni ndefu.
He told him, wake up and eat, because your journey is so long.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Neno la Mungu ni chakula na ni uzima.
God's word is food and it's life.
Mwimbaji mwingine akasema hivi, neno la Mungu ni chakula inayohimiza msafiri kati ya safari.
Another singer said, the word of God is food that can strengthen someone who is traveling in his journey.
Lakini shetani kwa ujanja wake kuna kitu aliweza kufikia kwa Wakristo ambao walikuwa walizaifika.
But the devil, he succeeded one plan in life of Christian.
Injili ya Yesu Kristo ina sura mbili.
The gospel of Jesus God has two faces.
Face ya kwanza ni hii.
The first one,
Neno la Mungu kile kitu naweza ita kwa Francais, naweza nikasema la simplicité de l'évangile.
the easiness of the gospel.
Sura ya pili, efficacité ya neno la Mungu.
The second phase, the efficacy of the word of the Lord.
Haleluya. Neno la Mungu iko na sura mbili.
That's the two faces of the word of the Lord.
Neno ya Mungu ambayo ni chakula ya kuhimiza Mkristo ndani ya safari, inapokuwa presente ina appear simple.
The word of the Lord, that is food to strengthen you in your journey. When it's presented, when it appears, it's like it's simple.
Ndio maana wengi wanarejete wakati mambo inakuwa mabaya.
This is the reason why many are rejecting it. When things start being wrong,
Kitu ya kwanza ungerusha manguo ndio, lakini hapana chakula ya safari, maana safari ingali mrefu.
at least you could throw your clothes away, but not the food for your journey, because the journey is so long.
Nitaomba msomaji mmoja tusomee.
I would like to get another reader.
Mzee Filipe kwanza tusaidia.
Oh, please, Papa.
Actes des Apôtres chapitre 12 verset 5 à 10.
Acts of Apostle chapter 12 or 5 up to 10.
5 à 10.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Matendo 12:5 hadi 10. Basi Petro alilindwa katika kifungo, lakini kanisa walimwombea kwa Mungu pasipo kuchoka.
Yo.
And Peter was kept in the bondage, and the church of the Lord was praying for him without ceasing.
Hata wakati Herode alipotaka kumutoa
Until the time that Herod wanted to take him out,
usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili,
the same night, Peter was laying down between two soldiers,
amefungwa kwa minyororo miwili,
and he was attached by two cords,
na walinzi mbele ya mlango walilinda kifungo.
and two guards were taking care of the door.
Na tazama, malaika ya Bwana alisimama karibu naye,
And the angel of the Lord stood beside him.
na nuru iliangaza chumbani, akapiga Petro kwa mbavu,
Hallelujah.
And there was a great light in the room, and he touched Peter at his side.
akamwamsha akasema, simama upesi.
He woke him up and said, "Wake up quickly."
Na minyororo yake ilianguka toka mikono yake.
And his bondage fell down from his arms.
Kisha malaika akamwambia,
And the angel told him,
ujivike na vaa viatu vyako.
"Put on your clothes and put on your shoes."
Akafanya hivi.
And he did the same.
Akamwambia, vaa nguo zako unifuate.
He told him, "Put on your clothes and follow me."
Naye alitoka akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanyika
And he went out. He followed him. And he didn't know that it was real, that with the angel.
na malaika, lakini alizani ya kama anaona maono.
But he pretended that it was a vision.
10 ndiyo mwisho.
Then in the last one,
Na wakati walipopita mlango wa kwanza
when they crossed the first door and the second,
na wa pili, wakafikia mlango wa chuma
they reached the door of the metal door,
wa kuingia mjini.
so that they may go to the city.
Wa kuingia mjini
So that they may go to the city.
ukafunguliwa peke yake,
And that door was opened by itself.
wakatoka nje, wakapita katika njia moja.
And they went out. They went through one way.
Mara moja malaika alimwacha. Amen.
And right away the angel left him.
Amen. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen. Praise be the name of the Lord.
Huyo ni Petro.
This is Peter.
Wakati mfalme Herode aliona vizuri asurubishe kanisa la Mungu
When the King Herod, he found bird to disturb the church of the Lord
na mitume awatikise, akawa ameua wengine.
and to disturb the apostles. He was already killed some of them.
Ilipofikia Petro,
When he reached up the turn of Peter,
wakamweka ndani ya gereza kama gisa ametusomea.
they put him in the jail As the scriptures say,
Wakamfunga.
they attached him.
Kulikuwa mageti mbili, milango mbili, na watu wa kuchunga na askari wa kuchunga gereza ili asitoroke.
There were two gates. And there was a soldier to take care of that jail.
Wakati Petro alimfikia,
When came the turn for Peter, I like this word so much.
neno linanifurahisha sana hapa. Aliona mambo ni magumu,
He found that things were starting to be so strong.
anaenda kuingia mgereza.
Now he's going to jail.
Na ukisoma mzuri, ilikuwa usiku, na kesho yake mfalme Herode ilikuwa kusema mmalize sasa.
As you can read properly, it was the night. And tomorrow morning, the King Herod means that he's going to kill him.
Ilipofika usiku, yeye ndani ya gereza
The night, as he was in the jail,
akaitika tu akaingia.
he accepted, he went,
Alijua mzuri what is Herode alikuwa capable of doing, alijua anaweza kufanya kwa maisha yake,
and he really knew what the king was able to do.
yakamwogopesha vizuri, lakini hakumbuka neno moja.
And he really was afraid. But he recalled one word.
Wakati mfalme wake alikuwa bado hayapanda, wakati mfalme wake alikuwa bado hayarudia mbinguni,
As his king was not
akayakumbuka kama kuna maneno aliacha anamwambia,
what back to heaven. He recalled that he told him some words.
na neno moja ni hii: sitawacha kama yatima, lakini nitakuwa nanyi.
And one of those words, I won't leave you like orphan, but I'll be with you.
Haiko leo tu, lakini mpaka mwisho wa wakati.
Not only today, up to the end.
Petro akayasikia, akayatembelea, yakakuwa vigumu maisha yake, akaona mprison.
And Peter reminded, he recalled those words and he walked accordingly. It was so hard. Now his life in jail.
Après ya prison, asubuhi yake ilikuwa ni Herode naye amuoe,
Then after jail, the following morning, he was supposed to be killed.
yakamtia woga kweli, lakini hakumbuka neno mfalme wake aliacha alisema, na akayakamata kwa kama chakula yake ya safari.
Now he was so afraid. But he recalled one word. His king told him. And he took that word as his food in his journey.
Akasema, japokuwa yako hivi, mfalme wangu kabla hayaenda aliahidi kuwa nami mpaka mwisho wa wakati.
And he said, even though this is a situation, my king, before he went, he promised me to be with me up to the end.
Macho ya mwili inaonyesha kama ni gereza,
The eyes from the flesh is showing him the jail.
na baada ya gereza utauawa.
And after the jail, your death.
Lakini akakamata neno alilolisema Yesu kama chakula atatembelea,
But he attached himself to one word that Jesus said as his food for the journey.
akaitika kuingizwa ndani.
He accepted wanted to go to the jail.
Biblia inanishangaza, nifurahisha mzuri sana, alipokuwa amelala, lakini ndani ya neno la Mungu na chakula yake hakuiacha.
The Bible pleased me as he was sleeping in the word of the Lord. And he didn't throw his food away.
Alitembea na maneno aliyosema Mungu, yakawa chakula yake.
He was walking with the word that Jesus said. That was his food.
Akaingia na neno la Mungu ndani ya gereza.
He went in the jail with God's word.
Biblia inaniambia hivi, ndani ya usiku, kesho yake auawe, malaika wa Mungu akayatangaza, asema akamgusa kwa ubavu, akaambia Petro, amuka, nasema rudisha viatu yako, nifuate twende.
The Bible tells me, in the night, tomorrow he's supposed to be killed. The angel from the Lord came. He touched him in his side. Wake up, Peter. And I don't telling you, put on your shoes. Put on your clothes and let's go.
Biblia imeniambia hivi, kulikuwa magadi majeshi mawili kwa mlango,
The Bible tells me there was two guards at the door.
ni kazi yao, na milango imefungwa,
That their job. And the door was closed.
lakini aliingia ndani ya neno, na neno la Mungu aliyomwambia.
But he went in the jail with God's word.
Malaika alimwambia vaa viatu yako nifuate.
The angel told him, put on your shoes and follow me.
Sijui alifanya namna gani.
I don't know what he did.
Nguvu za Mungu.
God's strength.
Wafunge mlango wasiufunge.
If they can close the door, no.
Akamwambia utaenda na mimi, walinzi wako wasikuwe.
So you're going to go with me. As there may be guards or not.
Pita anasema vaa viatu twende.
I'm telling you, Peter, put on your shoes and let's go.
Akatoka kwa mlango wa kwanza,
They crossed the first door.
akapita kwa mlango mwingine.
They crossed the second door.
Biblia inaniambia kulikuwa minyororo miwili, haijalishi nini ilifunga mlango, lakini Petro alijua kama Mungu hatamwacha.
The Bible said that it was at the time. Never everything that they used to close the door. But he knew that Lord would never leave him.
Hata ndani ya gereza Mungu alisema na akakuwa naye.
Even in the jail, the Lord spoke and going to fulfill.
Mungu hakumpatia, alisema tu, na aliyoisema akakamata kama chakula, akayatembelea.
He didn't even tell him. As what he said, he took him as food and he walked accordingly.
Fika mlango wa pili, kuna minyororo ingine mili.
When we reach up the second door closed, the Bible tells me, the angel told him, follow me, and help me to cross from the jail.
Biblia inaniambia hivi, malaika ananiambia twende nifuate. Na alipomvukisha kutoka gereza, akaambia sasa uko huru, wewe nenda.
Now you are free, you can go.
Jina la Yesu libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Sikia nikwambie Mkristo, usijali yenye unaona, unayotembelea siyajui, yanayokutia woga siyajui.
Let me tell you, Christian, don't mind everything that you can see. I don't know what you are going through. I don't know what we are afraid with what.
Kitu mwaya, una nini ya kusaidia kwa safari?
One thing. What do you have that can help in your journey?
Una nini ya kusaidia kwa safari?
What do you have that can help in your journey?
Sikia, ijapokuwa maneno Mungu aliyosema yaonekana ha make sense, lakini ndio nguvu za Mungu, yaitike kama visi alivyo.
Listen. Even though the Lord spoke, or maybe seem to have no sense, but that is strength. Accept it as the way it is.
Maisha ya mdunia, mabije ya kujenga wala kujenga mji wala mabarabara,
Life in this world, the budget to build houses, to build the roads or the city.
banaangalia itakute ngapi, wanaangalia kama hizo pesa wako nazo.
They can decide how much. If they have that money, this amount of money,
Hizi pesa ndio nguvu zao za kusema construction yao itimie.
that's their strength to decide that they're going to start their construction.
Ikiwa nguvu zao ambayo ni pesa hazienei, hii barabara haitatengenezewa.
If they are not able, the road will not be fixed.
Lakini sikia nikwambie, yenye unaona na macho na usioyaona na macho, yenye yako juu ya dunia na chini ya udongo,
Let me tell you, what you are seeing in your eyes, what you don't see, what is hidden and what is in this world, have been created by God.
yameumbwa na Mungu, na yaite kusema yakuwe.
For that to exist,
Mungu hakudébloquer milioni fulani.
God didn't require some million to make it happen.
Mungu hakudébloquer 5 milliards au 1 million.
He didn't require 5 billion or billion.
Alidébloquer neno lake, na kwa kudébloquer neno lake, ya unaona na usiyoyaona leo yako.
It was just only his word. As he spoke a word, that the reason of being that of what you see and what you don't see in other ways, the word of the Lord, that is strength.
Munjia ingine, neno la Mungu ndio nguvu za Mungu. Neno la Mungu ndio nguvu za Mungu.
The word of the Lord, that is strength.
Usiogope unapitia.
Don't get afraid what you can see.
Isha neno la Mungu.
Live according to the word.
Likamate gisi liko.
Take the word seriously.
Unachokewa nini? Nini nakosea kusema ufike kwa mji wa Mungu?
What do you mean that to reach up to God's promise?
Eliya, malaika kamwambia, lamuka, ukule na ukunywe, maana safari ndefu.
Elijah, the Lord, the angel told him, wake up, eat food and drink, because your journey is so long.
Na hakuna msafiri asiye na chakula ya safari.
And there is no one traveling without food.
Hakuna msafiri asiyekuwa na chakula ya safari yenye
There is no one traveling without food.
sino hautafika kwa kunaenda.
If it's that the case, you won't reach where you are going.
Jichunguze vizuri sana.
Check now your life.
Namfurahia Petro, namfurahia Paul.
I'm so pleased with Paul.
Alipomaliza kufundisha kanisa la Efeso, akawaambia kusema, mmeyasikia niliyosema, lakini yenye nabakia ni haya: mtembee ndani ya nguvu za Mungu na mzivae silaha zote za Mungu ili msiweze kushindwa na ujanja wa shetani.
After teaching the church from Ephesus, he said, you heard what I said. Now that's what's remaining. Walk according to God's strength and put on all the weapons so that you may win the devil.
Akayagusa maneno fulani, muje wewe imani, maana itazimisha mishale ya shetani.
He touched some word. Put on faith, because it will pull down all the fires of the devil.
Beba neno la Mungu, beba wokovu wa Mungu.
Put on the salvation.
Naomba ujichunguze siku ya leo, wayajua maisha yako vizuri sana.
Check your life today. You know your life very well.
Nini imekupungukia?
What do you miss?
Nini inakupungukia?
What do you miss?
Ni kitu gani umepungukiwa?
What has decreased?
Kuna wengine siku ya leo kusamehe wameishiwa na imeisha ndani yao, na leo wanaanza lala.
There's many these days. They are not ready to forgive. They are not ready to forgive. And today they're sleeping.
Hange sana usije ukachoka na hauyafika.
Pay attention to get tired before you reach at the end of the day.
Saa zingine ni kuvumilia ndio shida yako, kuvumilia yanayokujaribu.
Maybe you have lost your patience. You have lost your patience.
Saa zingine ni imani, ni wokovu.
Maybe your salvation, your faith.
Wayajua mzuri maisha yako.
You know your life very well.
Kamata neno la Mungu kama gisi ilivyoandikwa ndani ya situation yenye uko nayo, yenye wewe mwenyewe unajua mzuri, ifanye kwa chakula ya safari, ikiwa unataka ufike kwa mji wa Mungu.
Take the word of the Lord. The same word that is written. In any situation you may find yourself in, that yourself you know very well. Make it to be your food. If you want to reach up the holy city.
Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Hallelujah. Praise be the name of the Lord.
Na alipokula akafika mji wa Mungu, mlima wa Mungu.
After eating, now he reached up the holy mountain.
Ninakutakia kufika mji wa Mungu.
I wish you to reach up the holy mountain of the Lord.
Ninakutakia kufika mlima wa Mungu.
I wish you to reach up the holy mountain of the Lord.
Lakini usimuitikie shetani akuoneshe côté simplicité ya injili ya Mungu,
But don't allow the devil to show that the gospel is so simple.
lakini côté efficacité ya Mungu asikuoneshe.
But don't take it seriously.
Bien que yanaonekana leo asema Mungu it doesn't make sense,
Even if it appears that do not make any sense what he said, that is strength.
lakini ndio nguvu za Mungu. Yikamate kama gisi yalivyo na ulitembelee.
Take it the same way that it is and walk accordingly.
Mungu sio mtu
God is not a man so that he may repent.
kusema aweze akatubu. Aliyoyasema lazima atatimia.
Everything that he spoke is going to be fulfilled.
Tembea kwa neno lake.
Work according to the word.
Yohana akanambia hivi, mnapokuwa ndani yangu na neno langu inakuwa ndani yenu, na hapo mtaliomba mnalolitaka na Baba atawapa.
And John tells me, if you live within me and my word within you, then you're going to pray anything that you want, and my Father will provide.
Neno langu likuwe ndani yenu, nanyi mkuwe ndani yangu.
Let my word be within you and live within me.
Shetani anafanya ni nini?
What the devil is doing,
Anafanya kitu ya kwanza kudestabilize utoke ndani ya Mungu.
he tries his best to take you away from your God.
Unapotoka juu ya Mungu, uendelee kunalialia tu,
When you stop living according to God, now you keep crying.
uendelee kunalialia.
Now you keep crying.
Anamjua mzuri Mungu mzuri, anajua kama haiwezekani kusema Mungu adanganye.
He knows the Lord very well. He knows that it's not possible to God to lie.
Ndiyo maana wakati ya zamani kitu gani kilifanya kusema Yesu akufe?
That's the reason in ancient days, what made Jesus to die?
Kulikuwa kuna uoa minyama ya kusema damu ifunike dhambi za watu.
The Before Jesus passed away, they had a habit to kill animals to clean up sins.
Lakini shetani anajua mzuri kama Mungu mwenyewe mwenye haki alisema kuwa
The devil knows very well that the righteous God said,
Mungu anasema
God said,
the wages of sin is